Kama mnakumbuka, mwaka jana tulikuja katika mtambo wa Ruvu Juu, lakini pia tukaenda Ruvu Chini. Kuna hali ambayo tuliona hasa katika maeneo ya mitambo ambayo yalihitaji marekebisho. Sasa kama wizara tulitoa maelekezo, leo tumekuja kuja kufuatilia yale maelekezo ambayo tuliyatoa kwa DAWASA. Napata faraja nikiwa na katibu mkuu na management ya wizara kwamba hali kwenye mitambo inaridhisha. Kwa hiyo kikubwa katika hali hii ya mitambo, maelekezo ambayo tunawapa DAWASA watoe maji ya uhakika kwa wananchi, sababu maeneo kama Dar es Salaam ni maeneo kwa maana ya jiji la kibiashara kishirikiana na pwani. Kwa hiyo swala la maji, lazima maji wanayopata yawe ya uhakika. Kwa hiyo yapo marekebisho makubwa yamefanyika, lakini kuna pampu nyingine mpya ambazo za kisasa ambazo tumeziagiza hivi karibuni watazipata. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana pwani wanapata maji ya uhakika, na Wizara ya Maji itaendelea kuwa karibu na DAWASA kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano na support ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na wana pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Na jambo la pili, tunaelekea katika kipindi cha kiangazi. Miaka miwili iliyopita tulishawahi kupata changamoto hasa juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Liwe funzo kwa DAWASA kuendelea kushirikiana na watu wa bonde la Wami Ruvu, lakini pia kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa Dar es Salaam, kwa Pwani, lakini na mkoa wa Morogoro, kuhakikisha mto Ruvu hauendelee kuvamiwa, ili kuhakikisha kwamba ile flow ya maji inaendelea kuwa ya uhakika na wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma maji safi, wana Pwani waendelee kupata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo yake wazi, na sisi kama wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa yanasimamiwa ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Mimi nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wafanyakazi wa DAWASA hawa ambao wanaohusika na masuala mazima ya mitambo. Kiukweli wametuheshimisha sisi viongozi, wamefanya kazi yao vizuri, wamezingatia profession, ndio maana unaona maji ya nini hayamwagiki, na maana walizingatia maelekezo ambayo sisi kama wizara tuliyatoa. Lakini jambo la pili sasa, kwa wale wenzetu ambao wanapokea maji kule, tumepewa maelekezo mahususi kuhakikisha haya maji ambayo yanaonekana hapa wananchi wanatakiwa yawafikie. Kwa maana hiyo huduma izidi kuimarika. Hatuna changamoto ya uwepo wa maji, maji yapo, na kama maelekezo tuliopewa tutaendelea kushirikiana na bonde letu la Wami Ruvu na nchi nzima, kwa sababu tunaelekea kipindi cha kiangazi. Wale watu wanaohusika na mabonde na mamlaka zetu za maji, maji yapo, ni kuendelea kutumia jitihada zaidi ili kuhakikisha haya maji kwenye vyanzo yaweze kuyafikia wananchi.
Naomba tu niwahakikishie tu kwamba.